Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Babangu na mama, sina maneno mazuri ya kusema zaidi ya kushukuru tena na tena kuweko nyumbani. Mara zote tukija nyumbani tunajisikia vizuri. Apewe sifa Yesu. Kwa hiyo baba, mimi pamoja na wajukuu, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nataka ni kuonyeshe tu kitu kwa dakika chache ili uelewe neema kubwa ambayo Mungu amempa baba yetu na baba yetu anatupatia sisi. Wakati ninakanyaga hapa, walioko hapa hamuhitaji kusikiliza hiyo kwa sababu mnaijua, ni nyinyi mlinipokea. Nilikuja hapa kijana fulani hivi wa ajabu, lakini ninamshukuru Mungu aliyemsemesha babangu askofu na kuniamini na kuelewa ya kwamba hata kwenye kiumbe cha hivi kunaweza kuwa na kitu cha kimungu ndani yake. Na kuanzia siku hiyo sijawahi kuelewa kama iko neema kwa mtu mwingine zaidi ya babangu Dr. Bruno Mwakibolwa. Haleluya. Kila hatua ambayo tunaifanya mbele za Mungu, sisi kama kanisa la Free Church lazima baba yetu ashiriki na kuijua ndani na nje. Sasa leo sitaki kuzungumza mengi, nataka nikuonyeshe hii ya kwanza. Hii siku wakati neno la mwaka 2021 lilipotoka, Mungu alituwezesha kununua uwanja. So tulipopata tu uwanja, kabla ya kufanya kitu chochote nilimuita babangu akaja eneo la tukio. Nimekuwa nikifanya hivi hata kwa kanisa tunaloabudu sasa, na hili sio hilo tunaloabudu sasa, hili ni lingine, huu ni uwanja wa kwetu ambao tulinunua. Haleluya. Nikamuita bishop. Hapa palikuwa hapana jengo kama mnavyoona, ni uwanja, na palikuwa na siku na kikao cha kutambulishwa kwa majirani. Kama ambavyo wenzangu wamesema hapa, baba anapotokea baada tu ya salamu ni maombi. Haleluya. Kama unavyoona kwenye hiyo video, baba alikuja akapiga prayer hapo, pakiwa peupe patupu kabisa, hatuna pesa wakati huo. Na alipoomba hiyo neema ilianzia siku hiyo hiyo, kuna tu connection tukaanza kuinuka. Haleluya. Sasa achana na hii, kuna nyingine sasa. Bwana akatupa kuanza kujenga kanisa wakati hatuna hela, mimi na wanangu. Nikamwambia wanangu, sikilizeni, hatuna hela lakini tunayo neema, twendeni tukabebe mawe wenyewe. Unaweza ukaona hiyo. Hapo hatuna hela ya kuajiri watu kuweka mawe, sisi tulikuwa tunabeba washirika. Hii ni siku ya ibada. Wengine wakasema hatujaokoka, siku ya Bwana ni siku sita, alifanya kazi ya saba akapumzika. Sisi tukasema hiyo aliyopumzika, sisi tunafanya kazi. Haleluya. Tukapanga toka hapa tena sogea pengine. Ikafika wakati wa kumwaga zege, hela ilikuwa imekata. Nikamwambia wanangu, hamwezi kubeba zege? Wakasema tunaweza. Hii hapa ngoma, hii hapa ni washirika hawa, sio wafanyakazi. Kwa hilo zege likamwagwa na washirika wa Free Church. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza ukaona hao. Leo tunapoongea na wewe, hili eneo haliko hivyo tena. Mtumishi wa Mungu, unaweza ukatuonyesha picha ya sasa hivi ya jengo ambalo tulikuwa tunalipambania kwa nguvu namna hiyo, ndio hilo hapo. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Wakati katibu anazungumza hapa, alizungumza vile ambavyo baba ameheshimika na mamlaka kubwa. Juzi kushinda jana, kama siku mbili hivi, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitambua kazi kubwa ya Mungu tunayoifanya, akatupa mchango wa ujenzi wa kanisa shilingi milioni 20. Ile pale. Apewe sifa Yesu. Sasa kwa shuhuda kama hizi nikiendelea kuzungumza na choka, acha zenyewe ziongee kwa niaba yangu. Nihitimishe kwa kusema hivi mbele ya madhabahu hii. Kitabu cha Ruti, ile sura ya kwanza na mstari wa 16. Mtumishi wa Mungu, kama utaweka kwenye screen pale utakuwa umefanya jambo zuri, na wewe kwa muda wako unaweza ukausoma. Baba, kwenye yale maneno yaliyopo kwenye kile kitabu cha Ruti sura ya kwanza alafu ule mstari wa 16, yako maneno Ruti anayasema pale juu ya Naomi. Anamwambia Naomi, pamoja na haya yote yaliyotokea, usinisukume mimi niondoke kwako, wala usinisogeze pembeni mbele yako. Kwa nini? Kwa sababu utakapokuweko Bishop Mwakibolwa, mimi nitakuweko hapo. Watu wako watakuwa watu wangu. Mungu wa Mwakibolwa atakuwa Mungu wa Free Church. Hiyo ndiyo ahadi mbele ya Jehova. Weka mikono miwili juu, Piga makofi ninapomwalika askofu mkuu wa makanisa ya Mito ya Baraka ulimwenguni kote, Dr. Bruno Mwakibolwa, kwa ajili ya neno la mwaka. Hayo makofi hayatoshi, ongeza na vigelegele. Somebody shout amen.
Tukae, tukae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuna shuhuda za kutosha sana kuthibitisha uaminifu wa Mungu, kulithibitisha neno la mwaka 2024 la kuteka nyara kutoka Mambo ya Nyakati wa kwanza mlango wa 20 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Shuhuda za kutosha, muda hakutosha, lakini kwa sababu ya mambo makubwa ambayo Mungu ameyatenda kulithibitisha neno hili. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu sana kwa wote mliokuja kujisikiza neno hili. Ukweli kila neno lililopewa limeshuhudiwa na viongozi wakubwa duniani. Piga makofi kwa Bwana. Najua sina muda mwingi sana. Mwaka 2001 tuliposikia neno, nimesikia maombi, niko pamoja na Barack Obama Marekani, akasema lugha hiyo hiyo, Bwana amesikia maombi, yuko pamoja nasi. Piga makofi kwa Bwana. Mwaka 2020 wakati tumepata neno pamoja na Bwana tutatenda makuu, aliyekuwa rais wetu mtumishi wa Mungu akasema pamoja na Bwana tumeshinda COVID-19. Piga makofi kwa Bwana. Na hao wote walisema baada ya kufunuliwa neno hili. Wakati mimi nimelisema hilo neno nilikuletea kutoka kwa Bwana, kabla sijalisema neno la leo, rais wa serikali ya mapinduzi na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi kalisema hili kabla sijalisema, maana haleluya, haleluya, kwa sababu tumeamini kwa habari za kuteka nyara, kama mama Langula alivyosema hapa, alipoliona gari Nissan nzuri kabisa, alisema mwaka wa kuteka nyara siliachili hili gari, niachukua na iteka nyara, hajatoa hata senti 5, wameshalipata, wameteka nyara. Bwana asifiwe. Na kwa sababu hiyo mwaka 2025, mwaka 2025, kwa mujibu wa namba 25 inayobeba neema juu ya neema. Piga makofi kwa Bwana. Neema iliyotumika kuteka nyara mwaka huu, mwaka 2025, ni neema juu ya neema. Hiyo ndio inabeba, hiyo ndio inabeba neno la mwaka. Hilo ni Yohana 1:16. Kwa kuwa kwa utimilifu wake Yesu Kristo sisi sote tumepokea na neema juu ya neema. Piga makofi kwa Bwana. Huo mstari unaubeba ule mstari wenyewe, ule mstari wenyewe, maana mwaka 2025 mwaka wa kupokea mambo makubwa kuliko mambo makubwa kuliko mambo makubwa, mambo makubwa, mambo makubwa. Mwaka Rais amesema hayo, amethibitisha. Nina shuhuda za kutosha, nimethibitishwa, nimethibitishwa. Ni mwaka wa kupokea kutoka kwa Bwana mambo makubwa kuliko ya mwaka 2025, mambo makubwa kuliko ya kuteka nyara, mambo makubwa makubwa. Mungu aseme uongo, amelithibitisha neno hili Kwa namna mbalimbali. Nilivyomwomba Mungu alithibitishie, limethibitishwa. Kama rais wetu wa Zanzibar amesema hivyo, mwaka kesho mwaka wa kuona mambo makubwa kwa kuzingatia yale ambayo ameyatenda mwaka 2024. Hiyo ni inatoka kitabu cha Yohana mlango wa kwanza mstari wa 50, ndio neno la kutembea nalo lisemalo, sikiliza, lisemalo, Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nilikuambia, nilikuona chini ya mtini, waamini, utaona mambo makubwa kuliko hayo. Kwa sababu tumeamini mwaka ulikuwa kuteka nyara, na kweli tumeteka nyara, kweli watu wameshuhudia 2025 mwaka wa kuona mambo makubwa kuliko ya kuteka nyara. Piga makofi kwa Bwana, piga makofi kwa Bwana. Ni Mungu atupa neno hilo. Mungu asema tutaona mambo makubwa. Tarajia 2025 kuona mambo makubwa, kwa sababu ni mwaka wa neema juu ya neema, mwaka wa kibali juu ya kibali, mwaka wa upendeleo, ni utukufu hadi utukufu, utukufu hadi utukufu, utukufu hadi utukufu. Twende kumshukuru Mungu. Baba yetu Mungu wa rehema, tunakushukuru, tunakutukuza. Na nikasema neno likafanikiwa kama ukuagiza, tunalipokea kwa unyenyekevu, uyathibitisha maneno ya watumishi wako, kila mmoja wetu Bwana awe ushuhuda. Wale ambao kuteka nyara 24 bado waone Mungu wa rehema, hujaacha, unaenda kuwajalia kuteka nyara zaidi ya yale ambayo Bwana yametendeka mwaka 24. Baba yetu Mungu wa rehema, kila mmoja wetu kwa neno hili lililotoka kwako Bwana, kama mtume wako alivyonena, ulivyolishuhudia kwa mambo makubwa makubwa Baba ulioachilia mwisho wa mwaka huu katika Yesu Kristo. Baba nakutukuza, Baba nakuinua, wewe ni Mungu wetu, wewe ni Baba yetu, uyathibitishaye maneno yako katika jina la Yesu Kristo. Amen. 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 Kuinua imani yako. Amen. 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 Barikiwe sana. Barikiwe sana. Sikiliza, kuinua imani zenu. I want to lift up your faith upon this powerful prophetic word. Nilimwambia Mungu neno hili nikisema kwa watu wako, unithibitishie kwa yafuatayo. Nataka nione mwisho wa mwaka na tunapomaliza, nione mambo makubwa makubwa zaidi, washirika yaonyeshe, mimi mwenyewe niyaone. Na kweli wale mliotoa zaka zenu mwishoni mnajua mliotoa zaidi ya mliowahi kutoa, ikiwemo familia mbili. Ulivyotoa hujawahi toa, akiwemo engineer Upendo. Ulivyotoa hujawahi kutoa, piga makofi kwa Bwana. Akiwepo mtumishi wa Mungu Siapo, piga makofi. Lakini wa baba hawajawahi kuwa na baba wakategemeza kwa sadaka nzuri, piga makofi kwa Bwana. Wamama wamebadilisha nyumba yetu. Yote hayo yanathibitisha neno limethibitika, neno limetoka kwa Bwana. Kwa ushuhuda huo, kwa uthibitisho huo, na kama rais aliyesema Zanzibar kwamba mwaka kesho, baada kwamba leo mwaka huu wametengeneza.